Bwana, huyu jamaa anaitwa ABBAS PIRA, ngoma yake inaitwa Vibe juu ya Vibe. Umesikiliza sasa hivi kupitia hapa kwenye kodi, of course the www.midundoradio.co.tz. Abbas bwana ni mchambuzi, lakini pia Abbas ni msanii. So kama ulikuwa ufahamu kipaji kingine cha Abbas bwana, kiachana na uchambuzi, miongoni mwa watu ambao wanafanya muziki na always unakuwa unasikiliza hii track hapa, lakini kama ulikuwa hujui yupi mwenye hii track, basi ni ABBAS PIRA, mmoja wa wachambuzi wakubwa sana kutokea ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. So big time sana. Leo tunaye hapa kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga pale Kigoma, na of course yani michuano ya Azam Federation Cup ambayo itaenda kufanyika Jumapili. Sasa always tunakuwa tunaangalia hapa yale ambayo yanakuwa yanajiri huko na kabla ya mchezo of course na baada ya mchezo, Abbas always anakuwepo hapa kwa ajili ya kutuhabarisha tathmini yake kuelekea mchezo huo inakuwaje. Kumekuwa na mengi sana mitandaoni kuelekea kwenye mchezo huo, lakini kumbuka mchezo huo utafanyika Kigoma na kila mtu amekuwa na mawazo yake. Yanga amekuwa na mawazo yao kuhusiana na refari ambaye ataita mchezo huo, wametoa barua ya kumkataa, lakini pia ile kamati kuu ya marefari wao wametoa uamuzi kwa nini mwamuzi huyo anastahili kuchezesha. Jina langu ni Soba Tanzania, karibu tushirikiane pamoja, karibu pia tuenjoy pamoja, karibu pia kwenye maoni yako ambayo unahisi atakuwa sahihi. Niko na Abasi. Abasi, mambo vipi mzee wangu?
Nashukuru, habari yako?
Kwema?
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Issue ni aje?
Eh, bwana tuko fresh.
Tulikuwa nasikiza ngoma yako bwana. Bonge moja la ngoma isee.
Yeah, yeah. Yeah, asante, asante sana.
Hivi kwa nini usistiki huku kacha kuchambua?
Ah, naelekea huko.
Ah, unaelekea huko.
Yeah, naweka mambo sawa kidogo.
Of course jokes. Oh, wananzengo wamekuzoea sana kwenye uchambuzi. Na always wakimwonaga Abasi hapa wanajua tunakuja kupata vitu hususan kwenye michezo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tuanze na story ambayo inahusu Simba na Yanga.
Ndio, ndio.
Mchezo ambao uliopita tulichambua hapa ambao Simba alifungwa goli 1-0, goli la Zawadi Mauya.
Ndio.
For this time around, kesho kutwa bwana, sio muda mrefu sana, Simba wanaingia kucheza tena na Yanga.
Ndio.
Lakini safari hii ni mchezo wa fainali kombe la Azam Federation Cup.
Ndio, ndio. Ndio.
Hebu tuanze na tathmini ya mchezo uliopita kuelekea mchezo huu ambao utacheza kesho kutwa.
Naweza nikasema kama ile mechi ya Simba ambayo ilipoteza goli moja, Simba walikuwa na kila kitu.
Okay.
Walikuwa na uwekezaji mkubwa, walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa na mwalimu wa kushinda mataji, walikuwa na wachezaji wakubwa, lakini pia kikosi kilichopangwa kilikuwa kikosi ambacho yani ni risasi tupu.
Ndio. Okay.
Yani walikuwa wameshiba kweli kweli.
Yeah.
Ah, unajua lazima ujue kama bado Yanga ilikuwa ni timu nzuri.
Okay.
Walikuwa na mwalimu ambaye ametoka kwenye mashindano ya CAF Champions League. Kwa maana bado ni mwalimu mzuri hata kama aliondolewa na Al Merrikh kule baada ya nafikiri kutoa draw na Simba au kufungwa na Al Ahly goli 3.
Ndio. Yeah. Okay.
Simba mechi ile walinaweza kusema walijiamini sana. Matokeo yake Yanga wakaja wakahakikisha wanapata goli la mapema.
Okay.
Kwa maana Yanga walichofanya ground football, mpira wa chini, Yanga walikuwa vizuri sana, lakini pia attacking speed, kushambulia kwa kasi ya kipindi cha kwanza Yanga ilikuwa nzuri, lakini pia unapokuja kwenye cross upande wa kushoto na cross upande wa kulia, Yanga ilikuwa nzuri.
Ndio. Okay. Ndio.
Ukija kwenye midfield passing ya Yanga ilikuwa nzuri.
Oh yeah.
Kwa maana ile team passing na team crossing ya Yanga kipindi cha kwanza ilikuwa nzuri, walipiga pasi vizuri, walipiga cross vizuri, walishambulia kwa kasi, walitengeneza nafasi zaidi ya tatu kipindi cha kwanza.
Ndio. Oh yeah.
Yakubu alikosa goli la wazi.
Ndio.
Sasa kama umalizaji ungekuwa mzuri, basi mpaka kipindi cha kwanza wangeweza hata kuongoza goli mbili.
Okay.
Kipindi cha pili Simba walicheza, walipiga mpira mkubwa sana. Bernard Morrison alipata nafasi ya wazi, unaona, akapiga nje.
Kapiga nje.
So naweza nikasema Simba hawakuwa na bahati mechi hii, lakini Simba walichelewa kuanza mchezo.
Ndio.
Kipindi cha kwanza Yanga walikuwa vizuri, kipindi cha pili Simba walikuwa vizuri.
Okay.
Naweza nikasema kama mechi hii Simba watakuwa na hasira sana kwa sababu, yeah.
Okay, before tujaelekea huko. Niko na Eco Sanaa, niko na Sidea Tanzania always. Kama unahitaji ofisi yako nzuri ambayo unataka upate sehemu ya kutulia, basi ndipo ambapo utahitaji Sidea. Sidea wanapatikana Mbezi Beach, jirani na Shamo Tower, so utapata hot sitters na utapata ofisi yako nzuri, lakini pia kama na sherehe yako ni ndogo ambayo inahitaji watu karibia 100 kushuka chini, lakini pia una kitchen part, una workshop yako of course, unaweza ukacheki Eco Sana Terrace kwa sababu eneo hilo ni special kwa ajili ya vitu kama hivyo. Lakini ukiwa hapo pia utapata free wifi na vitu vingine vingi. Nalo pia inapatikana hapo hapo Mbezi Beach.
jirani na Shamo Tower, lakini pia mtaa unaitwa mtaa Twiga, ndipo ambapo anapatikana vizuri sana Eco Sana Terrace. Tunaendelea kuangalia mchezo wa Simba na Yanga. Tupo Kigoma. Last time wakati tunapiga story hapa kuhusiana na mchezo huo, wakati Yanga wanaenda Tabora, Simba wanaenda Songea, ulitoa possibility kubwa kwa Yanga kusonga mbele, wakasonga mbele. Ulisema ni 50-50 kati ya Simba na Azam, yote anaweza kasonga mbele. Bahati nzuri Simba kasonga mbele.
Ilikuwa Azam na Simba.
Wanakutana, ilikuwa Azam na Simba eh?
Yeah.
Okay, bahati nzuri Simba akasonga mbele.
Yeah.
Sasa wanakutana Kigoma.
Ndio.
Watu wamezoea Simba anacheza mpira mzuri hususan kwenye ile picha ambayo iko nzuri. Watu walikuwa na wasiwasi na picha ya Kigoma.
Ndio.
Ulikuwa unaendelea kwamba Simba wataingia na hasira sana kucheza mpira huu.
Yes.
Hebu tuendelee ufafanuzi wako hapa.
Lazima ukumbuke kama Yanga wameshajua kama Simba tunaweza tukawafunga.
Ndio.
Wamenipata. Ukiangalia mechi iliyopita ambayo walishinda 1-0, walikuwa walijiamini kama tunaweza tukawapiga.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi wamekuwa na yani kama yani wako vizuri Yanga, unajua tunaweza tukawafunga hata goli 2 hawa.
Okay. Okay.
Umenipata?
Ndio.
Sasa Simba unajua watakuja na hasira zote.
Okay.
Wametoka kuchukua ubingwa na ujue Simba wana pressure kubwa kwa sababu timu inaishi vizuri.
Ndio.
Mishahara ni mikubwa mno.
Ndio.
Marupurupu yale ni mengi sana.
Ndio.
Umenipata?
Ndio.
Sasa na Simba wachezaji wao wanaangaliwa sana na maagent wakubwa.
Ndio.
Kama jana Al Ahly wametoa wamenisikia Al Ahly wanamtaka Miquissone. Umenipata?
Oho, bana we. Nyota wake yule.
Sasa Simba watakuja na yani lazima washinde kwa sababu kama watapoteza, kwa sababu pressure ni kubwa kwa Simba. Kwa maana kama watapoteza, kwa maana itakuwa ni mechi ya tatu mwaka huu hawajashinda na Yanga.
Ndio, kuliko Yanga. Hawajashinda dhidi ya Yanga. Okay. Ni mechi ya tatu itakuwa mechi ya nne.
Umenipata? Ya tatu kwa sababu sio yani ya tatu kwa sababu ya Mapinduzi.
Itakuwa mechi ya nne. Mechi ya kwanza mzungu wa kwanza.
Achana na ile. Acha mwaka huu unasema.
Ah, mwaka huu. Okay, mwaka huu. Nikajua msimu huu.
Mwaka huu Mapinduzi walipoteza, juzi wamepoteza, na hii itakuwa ya tatu.
Ah, okay. Ndio. Ndio, hii itakuwa ya tatu. Okay, sawa.
Alafu kuna ngao ya jamii inakuja.
Ambayo inakuja, okay.
Umenipata? So Simba hawezi kukubali afungwe tena mechi hii, unaona.
Ndio. Okay.
Na Yanga analitaka ili kombe kwa njia yoyote. Umenipata?
Ndio.
Sasa Simba wanatumia sana mpira wa chini, ile ground football.
Ndio. Yeah.
Lakini pia Simba inapokuja kwenye genius play wanakuwa wako vizuri sana.
Okay.
Lakini inapokuja kwenye pasi za akili, ile intelligent pass, Simba wako vizuri. Lakini pia inapokuja passing final third pass kwenye eneo la 18, Simba wanakuwa ni hatari sana.
Ndio.
Sasa ukiangalia Simba inapokuja kwenye bullet goal, magoli ya mbali, mara nyingi anafunga Morrison na Miquissone. Tuliona na Namungo, tuliona bullet goal ya Morrison mbele ya Azam, mbele ya Al Ahly tuliona bullet goal ya Miquissone.
Yeah. Ya Miquissone, yeah.
Umenipata?
Ndio.
Lakini pia Mugalu one touch finish yake ni nzuri, Bocco one touch finish yake ni nzuri. So na ukiangalia Simba nafikiri Bocco ana magoli 16, Mugalu ana 15.
Kagere. Ndio. Yeah.
So unaona kama mastreka wa Simba wameshiba.
Okay.
Wako vizuri kwenye final third, unaona.
Ndio.
So naweza nikasema kama ni timu mbili wanakutana, wote wako vizuri. Changamoto ya uwanja itakuwepo. Hatutaona pira biriani kama Dar es Salaam, kwa sababu unapokuwa na ground football nzuri, basi lazima uwe na uwanja mzuri.
Ndio. Oh yeah.
Umenipata?
Ndio.
Ukiwa uwe una uwanja wa carpet, kwa sababu Simba wanatumia mpira wa chini, ile ground football.
Ndio.
Umeona? Sasa kutakuwa changamoto ya uwanja ndiyo. So mechi hii unajua, kwa sababu ni tatizo la uwanja, lazima mupambane, mufight.
Okay.
Yes, yeah.
Fight, tupambane. Okay, tumalizie malizie.
Ndio.
Tutegemee mechi aina gani? Ngumu, rahisi, nyepesi kwa timu moja au nyepesi kwa timu nyingine?
Amna, mi kwangu mimi naweza nikasema mimi nitakwenda hii mechi itamalizika dakika 90 na wote atakashinda.
Tutaenda mpaka penati kwa sababu okay, yote anashinda.
Yeah.
Eh bana, basi nakwambia yote anashinda hii mechi. Tuambie maoni yako ni yapi? Unafikiri nani ambaye atashinda? Basi cheki nasi kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tutatumia midundo_online. Yeah, pale YouTube Midundo Online Media. Of course check Midundo Radio na tusikiliza kupitia Facebook saa hii. By the way ni kwamba Binti Longa inafuata for this time around tuliiba muda wao kidogo ili tuweze kukuletea uchambuzi huu Wa Abbas Pira. Lakini Abbas Pira, kuna wale ambao wanabeti bwana sasa hivi.
Ndio.
Hebu tuwabashiri kidogo.
Ah, hii mechi ngumu wewe. Hii mechi na
Bwana Kagame inarejea tena. Kwa ufupi sana.
Ndio.
Mtazamo wako, Simba hajatoa majibu mpaka sasa hivi kushiriki au kutokushiriki.
Yeah, kuna timu nyingi, kuna timu kutoka Malawi. Nimeona leo ziko timu nyingi sana.
Kutoka Kenya. Hapa nyumbani zimeconfirm mbili, Azam pamoja na Yanga.
Azam na Yanga ambayo inaanza tarehe 1 mwezi wa 8.
Okay.
Nafikiri mpaka tarehe 15 mwezi wa 8.
Okay. Unafikiri Simba kama hawatoshiriki impact ya mashindano haya?
Simba lazima wapambane wawepo kwa sababu unajua Simba anapokuwepo na Yanga anapokuwepo na Azam, hizi ni timu kubwa sana Tanzania.
Ndio.
Na zina uwekezaji mkubwa, wana walimu wazuri. Ukiangalia usajili wa Azam sasa hivi wameshaanza kusajili na wanaelekea mwisho.
Wamesajili wachezaji karibia watatu kutoka nje.
Watano tu kutoka Zambia. Umeona?
Yanga wamesajili kutokea Kongo.
Yanga kutoka Kongo, kuna wengine wanashuka. Bado Simba, unaona. So naweza nikasema kama Simba akikuwepo tutaona yaani kutakuwa na wanasema nini wanasema ile tunaweza tukaona Simba na Yanga tena.
Ndio. Kutakuwa na battle. Ah.
Eh, unaona, huwezi jua.
Okay.
Unaona? So yeah, Simba mimi nataka wawepo.
Okay.
Yeah.
E bana, shukrani sana kwa ambao ulikuwa unasikiza radio for this time around. Jina langu ni Soba Tanzania, lakini interview na Abbas Pira bwana utaipata hapo YouTube, na utuambie pia na utoe comment zako hapo kwamba hichi ambacho kakiongea Abbas Pira kwa mtazamo wake yeye anakwambia yeyote anaweza katoka na matokeo kwa sababu ni fainali, lakini yeye anakwambia hakuna cha dakika 30, ngome inaisha dakika 90, mtu anaibuka na matokeo hapo. Ni cheki mimi kupitia Instagram atumia Seba Tanzania, Abbas Pira kupitia Instagram atumia Abbas Pira. Cheki pale kuna underscore pale katikati, Abbas_Pira. Of course mchambuzi mkubwa kutokea Bongo Tanzania. Endelea kuenjoy, ni Seba Tanzania, of course ndio Midundo Radio.